Vizuri first half, umeona tumemiliki mpira kwa asilimia 58 kwa 42, unaniona, na tuka equalize bao 1-1, unanielewa? Maana yake tumetengeneza nafasi tatu kipindi cha kwanza, tukatumia nafasi moja vizuri kuweza kufunga. Yes, umeona second half, hiyo first half kuna nafasi tumepata ya penalty, beki wao amegusa mpira kuna penalty box amegusa, ameshika na mkono, refa Arajiga akaamua kupeta, amewabeba, katunyima penalty ya wazi first half. Arajiga kila siku anaendelea kuwa ni msaada wa timu opponent ambayo inakutana nani na klabu ya Simba. Lakini unaona second half Leonel Ateba Mbida amedrive kwenye wide space, kwenye flank, ameitumia in half space kwenye eneo la katikati, kaingiza mpira kwenye penalty box, kafanywa madhambi makubwa ambayo yangegharimu maisha yake ya mpira wa miguu, kwa sababu ingewezekana kavunjika. Lakini refa wa mchongo wa leo ambaye ndio man of the match Arajiga akaitoa penalty nje, akasema sio penalty, ikawa ni pigo la faulu. Refa muongo sana Arajiga, refa hafai kabisa. FIFA wana hasara kumpa beji huu bwana huyu Arajiga, wana hasara kubwa.
Lakini ndio refari ambaye anaaminiwa zaidi.
Anaaminiwa na wewe, anaaminiwa na wewe. Ni mechi gani ya Simba refari Arajiga tumeshinda mechi ipi? Itaje?
Kwani wewe ulishangaa ulivyomwona kwenye mchezo?
Niliumia vibaya, tumeshangaa mno. Kwa nini Arajiga? Kwa nini Arajiga? Arajiga na Ramadhani Kayoko wana genge lake huko mtaani la wauni, kazi yao kuhujumu Simba. Tunajua.
Sasa wewe unamaanisha kwa nini yeye alipangwa?
Nimekwambia TFF na bodi ya ligi watu hujumu. Na sisi tunamwambia Karia, mimi nivue kofia hapa nijue vizuri. Tunamwambia wale Karia, kama hili kombe wameandaa kumpa Yanga, wampe kombe, ligi ifutwe.
Una maana gani?
Ijulikane kombe, ligi hii ni ligi ya Yanga Cup.
Una maana gani?
Bodi ya ligi TFF makosa haya wanawafumbia macho. Wapi wametoa?
Mo.
Nakuuliza swali. Mechi ya Simba na Yanga iliyopita ambayo tumefungwa, Ramadhani Kayoko alifanya maamuzi ya hovyo. Wapi umeona kapewa adhabu na bodi ya ligi ya TFF? Maana yake TFF na bodi ya ligi wanashirikiana kutuhujumu. Kama umepanga kumpa Yanga ubingwa waseme tujitoe kuna ligi.
Yanga anahusikaje?
Nani?
Yanga.
Kuna mmoja wao kama refari afanya makosa hivi, nikuulize swali. Kwa mfano mtoto wako nyumbani ni mwizi, wewe umkemei, maana yake nini? Maana yake wewe unamtuma. Mtoto akiwa mwizi, maana yake wewe unamtuma. Sasa Ramadhani Kayoko na marefari wengine Arajiga wana mmoja wao kuhujumu Simba. Kama ligi hii wameipanga kwa ajili ya Simba, watuambie tutoke tukashiriki ligi zingine. Na hii ligi wasiite NBC Premier League, waite Yanga Cup Premier League. Ijulikane Yanga hatakiwi kukosa ubingwa. Kwa sababu kama leo tunahujumiwa makosa haya haya, hakuna kiongozi wa TFF wale Skalia amekaa pale, katibu mkuu Kidao amekaa pale, CEO Almas Kasongo amekaa pale. Tunajua mipango inaendelea pale. Umoja wa GSM unaharibu timu, unaharibu ligi. GSM na ligi 8, umeshasikia kuna kiongozi amezungumza. Jana umeona GSM, mmoja GSM pale Kigoma Tanganyika, wamegawiwa utamu, wamegawa utamu. GSM anamiliki timu 8 kati ya ligi 16.
Dr. Mo, lakini Azam hawajadhaminiwa na GSM.
Sizungumzia Azam. Mchezo wa leo Azam magoli yao yalikuwa very clear. Hakuna goli la Azam ambayo sio very clear. Magoli mazuri. Tunazungumzia maamuzi ya referee. Leo katunyima penalti mbili za wazi, tungezipata manake kwa nini? Tungeshinda. Leo tungepata penalti zile mbili manake tulikuwa na goli 4.
Tukio gani la hizo penalti mbili?
Hujaona Leonel Ateba Mbida amedrive kwenye wide space eneo la kushoto kwenye flank, ameingia katikati kwenye penalty box. Yule beki wake akaenda kumfanya rafu kubwa sana. Hujaona? Referee Arajiga akaitoa nje ya penalty, akaitoa nje ya box. Hata kadi hakuna, hata haya hana. Yaani tunazulumiwa wazi wazi mpaka Mungu anashuhudia, anaona, mpaka malaika wote wanaona. Mimi marefari wa mchongo. Na kwa nini kila siku mechi za maamuzi anapewa refari Arajiga? Mechi za Simba marefari wengine hawapo. Ni mambo ya ajabu, mpira unaenda pabaya. Tunajua kuna
Uwe na